Biashara. Gilbert Wasoki Lubenda, mchambuzi wako leo, na kukaribisha kwa namna nasi mwanzo hadi tamati ili uweze kuelewa vya kutosha. Karibu. Kama nilivyokujuza kwamba uchambuzi wa habari zetu unagubikwa na habari muhimu, mchumbe wa mkulima na Fatuma anasoma habari muhimu ya leo.
Naam, shukrani sana mwenzangu Wasoki Lobenda Gilbert. Katika habari muhimu leo hii tutaanzia katika mji wa Baraka. Mama Abe Minji wa miaka zaidi ya 65, mkahaji wa Maomwa Msombo ndani ya mji wa Baraka, ameuliwa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana usiku wa kucha siku ya pili ya wiki tunayo. Na kule Kamituga ni kwamba zaidi ya watu 15 wamefariki ndani ya nyumba zao usiku wa kucha siku ya pili ya wiki tunayo pa Kamituga baada ya kuangukiwa na vifusi vya nyumba vilivyosababishwa na mvua ambazo zaendelea kunyesha katika maeneo hayo. Habari zetu muhimu zitaelekea na kule Bukavu kwenye makao makuu ya jimbo hili la Kivu ya Kusini. Vijana kadhaa waliojiajiri ndani ya jeshi la FARDC wamefikishwa mbele ya kamanda mkuu wa ngome ya 33 ya kijeshi hapa jimboni Kivu Kusini hii Novemba 22 kwenye eneo la Kansayo jijini Bukavu. Habari zetu muhimu zitakwenda kukomea na kule RUTSHURU. Wakahaji wa kongamano la Binza tarafani RUTSHURU wanasikitika kuona askari jeshi wa taifa hata askari polisi kwa kuwa wa kwanza kukimbia na kuhacha wakahaji katika vijiji kabla ya kuwasili kwa wanamgambo wa M23. Rahia wametaja huenda kuna jambo linalojificha nyuma ya wavamizi wa M23 katika tarafa la RUTSHURU. Ni hiyo tu kama habari muhimu leo hii, mwenzangu Wasoki Lobenda Gilbert.
Asante mchumbe wa mkulima na Fatuma. Msikilizaji, tuingie kwa undani zaidi wa uchambuzi wetu tukianzia ndani ya jiji la Baraka ambako Mama Abe Aminji wa zaidi ya miaka 65, mkahaji wa eneo la Maoma Msombo ndani ya mji wa Baraka, ameuliwa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana usiku wa kucha siku ya pili ya wiki tunayo. Kwake Asokolo Balenga Sitade, mwanamemba wa familia, ametaja kuwa watu wenye silaha ambao bado kujulikana walifika kwa marehemu huyo na kumfyatulia risasi mara tu alipoingia ndani ya nyumba kwa kuvunja mlango na baadaye kumsababishia kifo na kujielekeza sehemu isiyojulikana. Hawa hawakubeba kitu chochote ndani ya nyumba ya marehemu kisha kutenda kitendo hicho. Asokolo Balenga Sitade alizungumza nasi.
Mwenye amefariki anaitwa Abe Aminji, alikuwa mkadi wa Mwa Nsombo. Sawa, baada ya ile mvua kuko wahalifu wawili ambao walitokea wakapiga mlango, wakaingia ndani, wakakuta watoto wawili wako barazani. Sasa wale watoto wakakimbia, wakalalamika nguvu, wakaingia mpaka chumbani. Walipofika chumbani ni kule sasa mama alikuwa analala, ile yeye kupenda kulamka, wale wahalifu walikuwa tayari washakuwa kwenye mlango wa chumbani, na pale pale wakampiga risasi ya kukifua. Walipompiga risasi akaanguka chini. Baada ya kuanguka chini, ile kutingizika tena, wakapiga lingine ya kichwani. Kwa hiyo hivyo ndio alikufa. Wale watoto wakashindwa kulalamika, wakasikia boga. Kwa ile wakati wakakimbia. Sasa walipokimbia kuliko wenyewe walipoenda, wakaenda tosha habari kule. Sasa wakarudi, kufika muda wa saa 10, sisi jamaa sasa tukapata hiyo habari, ndio tulienda tukakuta tayari mama aisha fariki, na tukataarifu vyombo vya sheria, ndio vikafika pale vikafanya uchunguzi. Hakuna habari yoyote ambayo tunayo, labda iwe ingine ya kisirisiri, lakini ile ya familia kujua hatuna habari yoyote ile.
Labda
Ni mama aliyekuwa nakadiriwa kuwa na umri ya miaka 75. Yeye hakuwa na kazi yoyote, lakini alikuwa wa maombi, alikuwa anajihusisha zaidi na kutunza wanawake, ule ugonjwa fulani fulani wa wanawake. Hawakufanya kitu chochote, na wale wahalifu hawakuchukua kitu chochote na hawakuuliza kitu chochote. Ujumbe napenda kuambia serikali ni vema ilinde raia na mali zao. Kwa hiyo watu wanauawa sawa nyama na serikali ipo. Kwa hiyo serikali kama vyombo vya sheria ifanye nguvu, izidishi usalama wa raia.
Tusalie bado ndani ya jiji la Baraka na habari zingine zinazosema kwamba mkutano wa Buguma uliokuwa unapangwa kufanyika siku ya 3 Novemba 23 pa Baraka umeahirishwa kwa siku ambayo bado kujulikana. Ndivyo amesema kiongozi wa Buguma katika tarafa la Fizi Bwana Byamungu Rubanguka. Akizungumza nasi, Bwana Byamungu alisema ni baada ya shauri la wazee ndipo kumechukuliwa mpango wa kuahirishwa kwa mkutano huo mkubwa ambao ungekutana na wanamemba mbalimbali wa Buguma kutoka sehemu mbalimbali. Byamungu Rubanguka anazungumza nasi hapa.
Bo, kufatana ile mkutano tunaweza sema kama mkutano tulirudisha nyuma watu wasikuye wenye kutoka maselile fulani fulani sawa Sebele, Kazimia na Mboko wasifike tena, kwa sababu tutawajulisha wakati tena tutaandaa ile mkutano. Mkutano tulikuwa tunalenga ni kujuu ya kuorganize Wafuliru wa selile ya Baraka kufatana na mawazo fulani yenye ilikuwa kunivo ya Buguma ya selile ya Baraka. Bo, watu naweza sema kama watu watulie, wachunge ile mazungumzo au ile mkutano, watu wataishi mzuri na hakutakuwa hata mzozo fulani. Ni kesi ya kuongea kwa sababu maneno ya Buguma inashiaka kubuguma, ni kesi ya kuongea porque tuangalie gisi ya kutengeneza selile ya Baraka kwa kuwajulisha wote waalikwa wasifike kufatana na hiyo mkutano, me community bakie pamoja kwa umoja. Ile inaweza kuwa ujumbe kwa community yote ya Wafuliru territoire ya
Na alipoulizwa kuhusu habari zinazozagaa kuwa aliyetaka kuteuliwa na kuwekwa kama mwenyekiti wa Buguma Selile ya Baraka anatajwa kuwa ni jambazi na miongoni mwa watu wanaoyumbisha usalama ndani ya jiji la Baraka na tarafa la Fizi, kiongozi wa Buguma Bwana Byamungu Rubanguka alijibu yafuatayo.
Kuhusu ile neno yenyewe nasema, wakati nimeshimamisha kiongozi wa Baraka kufatana na makosa yenyewe alifanya bwana Robert Minyego, nikaona Wafuliru hawatawakia vile, ikabidi tuache mwandishi sekretari wake tumpatie kwanza asimamie pale, anatandagisi wa sage wataikala chini waangalie nani wanaweza weka. Nikiwaza ni sekretari wake ndo mwenye tuliweka, ingawaje kuisha kwa ingine neno ya kusema kama ni bandia. Sasa kwa nini Robert alikuwa anatumikisha sekretari wake na mie president territorial hayaniambia kama anatumikisha bandia mubiro yake?
Tuwakumbushe kuwa kamati mpya ya Buguma Selile ya Baraka ndani ya jiji hili ingesimikwa rasmi siku ya 3 23 Novemba, harakati ambayo imekatazwa na meya ya jiji la Baraka kupitia barua iliyotaja kuwa miongoni mwa wanamemba wa kamati wanaotaka kusimikwa madarakani, mtu mmoja anatajwa kuhusika na ukosefu wa usalama, hasa akitajwa na kuchonga vidole kuhusika katika kesi iliyomkabili muhalifu Kadafi. Huko Kamituga ni kwamba watu zaidi ya 15 wamefariki dunia ndani ya nyumba zao usiku wa kucha siku ya pili ya wiki tunayo pa Kamituga baada ya kuangukiwa na vifusi vya nyumba vilivyosababishwa na mvua kali ambazo zinaendelea kunyesha maeneo hayo. Kwake Kisenga Adonis, kiongozi wa shirika moja la raia katika mji wa Kamituga, ametaja kwamba vifo hivyo vilitokea pale ambako raia wengi wamejenga nyumba zao kwenye milima na baadaye mlima ulitikiswa kutokana na mvua kali zinazoendelea kunyesha na kupelekea raia kufariki ndani ya nyumba zao. Kisenga Adonis amezungumza na redio ya kijamii Kivu na kuonesha hali ilivyokuwa.
Ndugu, ni huzuni sana kwetu Kamituga leo, ni kilio ambacho vile nzima yote Kamituga inashikwa nacho. Ni zaidi ya watu 15 ambao wamefariki mmomonyoko ya udongo ambayo ilifanyika na mvua ambayo siku wa kukutia leo tarehe 22. Ya ni huruma sana, mpaka sasa ninakosa neno ya kufanya, sababu jamaa zote zile yote nzima iko touchée à côté. Vraiment nos émotions ne sont pas à calmer, s'il vous plaît. Unajua kama Kamituga ni nchi au vile ambayo iko milima, manyumba ziko milima. Sasa ilikuwa mimonyoko ya udongo ndio ilijitokeza kulingana na mvua kubwa ambayo ilinyesha ikaporomosha nyumba na watu kufa ndani ya nyumba hiyo.
Waliofariki ni watu wa familia moja au namna gani?
Ndio, kuna watu wa familia moja ambao walifariki, sababu kunakuwa baba na mama mmoja walifariki, kunakuwa baba na watoto wake tatu ambao walifariki. Na kwa kweli vitu inavuruga akili, inavuruga akili, hatujue tuseme nini. Watu sasa imeonekana tunakuwa pana meya wa mji makamu ambaye anaongoza na eneo hivi, watu tunajiandaa na wanakuwa njiani kwenda déjà kuanderema, na ni vile ilisemeka, lakini kwetu sisi shirika la raia Tulikuwa tunatamani ifanyike kesho pour ndugu zetu wazikwe na honneur yote ya mwisho.
Kiongozi huyo wa shirika la raia katika mji wa Kamituga ametaja kushukuru wanabunge waliojitolea kwa kutoa jeneza kwa ajili ya kusitiri miili ya watu wao, huku akiwataka raia kuchagua eneo zingine za ujenzi kwa kuepukana na vifo ambavyo waweza kutokea wakati wa mmomonyoko wa udongo. Bwana Kisenga Adonis amerejea kuzungumza nasi tena.
So ndugu, nitapenda kukuarifu ya kwamba jambo linatokea sio jambo nzuri, watu ni huzuni na ni huzuni kwa serikali pia vile vile, lakini imekuja kutokea na ni jambo ambalo litakuwa na mkataba ambao unaweza kukamatika kisha pengine kupumzisha mioyo na uchungu ambao inakuwa kwenye mioyo ya watu. Itakuwa vipi kwa sasa hivi kukamata ile, ila hatutakosa kushukuru watu fulani fulani ambao wamefanya yote ambayo inaweza kuwezekana ili ndugu zetu wazikwe, hata sababu kuwashukuru wachaguliwa wetu wa jimbo, yani Dr. Kababile na mwenziwe Honorable Adonis ambao walifanya msaada ya kupata sanduku za kuzika ndugu zetu. Ambao mimi kwanza nitaka kumuonesha pengine na kufanya shukrani zangu kwa Mungu Mwenyezi mwenye anakuwa maître wa circonstance na nyakati ambazo tunaishi, sababu alitaka kitendo kama hiki kifanyike leo mjini Kamituga, ila kutakuwa tu shauri fulani fulani ambazo tunaweza kuambia wakaaji wetu wachague nafasi nzuri za kujenga ili kuhatarisha jamaa zetu na maafa ya. Nitaambia serikali nayo ichague nafasi nzuri nzuri ambazo zinaweza kupatia wakaaji ili tujiepushe na maafa, sababu serikali ni watu, na kama serikali imepoteza kati ya wale watu kunakuwa watu wa lazima, hakuna mtu wa lazima zaidi kuliko mwingine, lakini ni perte capitale ambayo serikali ya Kongo inaencaisser kwa kuperdre en cascade watu wengi vile.
Tuelekee sasa huko Bukavu ambako vijana kadhaa walioajiriwa ndani ya jeshi la taifa FARDC wamefikishwa mbele ya kamanda mkuu wa ngome ya 33 ya kijeshi au 33e Region Militaire hapa katika jimbo la Kivu ya Kusini Novemba 22 kwenye eneo la Kansayo, jiji la Bukavu. Pamoja nawe Natasha Mingu Andrea kwa ripoti kamili.
Kwa kuitikia ombi la mkuu wa nchi, wasichana na wavulana hawa waliamua kujiunga na safu ya FARDC ili kulinda nchi chini ya kauli mbiu usisaliti Kongo.
Kwani vile devise armée nasema nini? Ne jamais trahir le Congo, ne jamais trahir le Congo.
Katika ujumbe wake, gavana wa Kivu Kusini anawahimiza vijana hawa kwa chaguo hili la kizalendo, ushahidi wa upendo wao kwa DRC. Fursa kwa Teungwa Bije Kasi kutoa wito kwa vijana wengine kufanya hivyo ili kuziba njia ya mahadui wa amani.
Formation yenu na surtout départ yenu ifanyike dans de bonnes conditions. Wala mkifupi nipenda kubambia aksanti sana, na niko na confiance na nyie, na nchi nawapatia confiance mingi sana. Toko wapo na ekolo, toko wapo na toko wapo na tondi bilo botondi mingi. Merci beaucoup. Kweli leo ni siku ya kuwashangilia vijana Jeunesse Sud Kivu représentée hapa kwetu Bukavu, vile mulirépondre ku devoir patriotique ile baba wa taifa wetu Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alipana juu ya kujimobiliser na kujitolea kuingia jeshi yetu juu ya kudéfendre nchi yetu. Mujipige tena mikono. Eske muko tayari? Eske muko tayari? Félicitations. Donc mina washangilia sana kwani mulirépondre kwa hiyo appel ya mobilisation générale ya baba wa taifa Felix Antoine Tshisekedi puke tukombanishe adui. Adui si munamjua? Eske adui munamjua? Eske anawapatia boga? Hawezi kutupatia boga hata siku moya, kwani vile devise armée nasema nini? Ne jamais trahir le Congo, ne jamais trahir le Congo. Na leo munaonesha kweli si Sisi serikali, mimi liwali wenu na gouvernement yote, jeshi letu à travers représentation hapa ya mkubwa wake.
Vijana hawa siku za usoni watapelekwa kwenye kampi za mafunzo ya kijeshi ili kulilinda vyema taifa dhidi ya uchokozi wa baadhi ya nchi jirani.
Eske munajua kama tutaganye vita? Tutaiganye, kwani adui atarudia kwenye alitoka, si vile?
Nikiripoti kutoka mjini Bukavu, mimi ni Natasha Mingu Andrea kwa niaba ya Redio Kivu Baraka.
Asante Natasha Mingu Andrea kwa ripoti ya kwako hiyo. Na sasa tukitoka huko Bukavu tunajiunga na mwanamichezo wetu Omari Makelele Ozil.
Naam, barabara kabisa mpenzi msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu. Leo katika habari za michezo tuanzie na habari za hapa nyumbani Baraka ni kwamba michuano ya ligi ya nyumbani mashambano lokali katika wiki yake ya tano iliweza kutimua vumbi siku ya pili ya wiki tunayo ya tariki 22 Novemba kwenye uwanja wa Maendeleo ambako mechi mbili zimepigwa. Mapema majira saa 7 na dakika 30 timu ya FC Kibonja Sport waliweza kupata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya vijana wa FC Mwemezi Sport, huku timu ya FC Bilombe kutoka pale Kabela vile vile waliweza kupata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya vijana wa ES Muungano kutoka pale Mwandiga. Lakini wiki ya tano hiyo itaweza kutamatika siku ya tatu ya wiki tunayo mapema, ambako majira saa 6 na dakika 30 kwenye uwanja wa Maendeleo timu ya FC Nyota Club de Baraka watapepetana vikali dhidi ya Tupwisa Orthographe. Na kwenye habari za kombe la dunia ni kwamba michuano hiyo inaendelea kutimua vumbi vema huko Qatar. Ni kwamba mapema kabisa siku ya pili ya wiki tunayo timu ya Argentina waliweza kukiona cha mtema kuni baada ya kutambiwa mabao 2-1 na vijana wa Arabie Saoudite, na tayari Tunisia wawakilishi wa Afrika waliweza kutoka sare ya kutofungana dhidi ya Denmark. Lakini vile vile Mexico kwa sasa wako uwanjani kukipiga dhidi ya Poland, na majira saa 3 usiku timu ya Ufaransa watashuka uwanjani dhidi ya Australia. Ufaransa watashuka uwanjani pasipokuwa na mchezaji Karim Benzema ambaye anauguza jeraha muda wa wiki 3. Lakini michuano hiyo itaweza kuendelea siku ya tatu ya wiki tunayo. Ni kwamba mapema majira saa 6 mchana timu ya Morocco, wakilishi wengine wa Afrika hawa, wataweza kukipiga dhidi ya Croatia, huku majira saa 9 kamili timu ya Ujerumani watapambana vikali dhidi ya Japan, na majira saa 12 kamili jioni siku ya tatu ya wiki tunayo timu ya Uhispania watawakaribisha vijana wa Costa Rica, huku majira saa 3 usiku timu ya Beljiji watakipiga vikali dhidi ya Canada. Matokeo ya mechi hizo utakuwa unazifuatilia kupitia redio ya kijamii Kivu. Sina la ziada, naweka nukta kwenye habari za michezo.
Asante Omari Makelele Ozile kwa makala hiyo ya michezo na burudani. Lakini wacha niwajulishe wasikilizaji wetu kwamba kocha Herve Renard wa timu ya Arabie Saoudite ambaye alichukua kombe la mataifa barani Afrika na timu mbili tofauti katika mwaka 2012 na mwaka 2015, sasa anaikochi timu ya Saudi Arabia, na hivyo amepata pongezi kutoka kwa Mohamed Ben Salman ambaye anakuwa mfalme wa Saudi Arabia. Amesema itakuwa shangwe na vigelegele kwa ajili ya kusherehekea ushindi wao dhidi ya timu ya Argentina. Wafanyakazi watabaki nyumbani, lakini mishahara yao watalipwa. Msikilizaji, endapo nakwenda kujiunga nasi, kumbuka kwamba unafuatilia kwa karibu uchambuzi wa habari zetu ambao nakujia moja kwa moja kupitia session zetu za Baraka za 93.0 FM.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na msikilizaji, kwenye uchambuzi wa habari zetu hizi tuangazie ripoti za wanahabari wetu kutoka kona mbalimbali. Tuanzie huko RUTSHURU ambako wakaaji wa kongamano la Binza katika tarafa la RUTSHURU wanakasirika kuona askari jeshi wa taifa FARDC hata askari polisi wakuwa wa kwanza kukimbia na kuacha wakaaji katika vijiji kabla ya kuwasili kwa wanamgambo wa M23. Raia wanataja huenda kuna majambo fulani ambayo yanajificha nyuma ya uvamizi wa M23 katika tarafa la RUTSHURU. Pamoja nawe Jean Rerima na Sesore kwa ripoti kamili.
Kazi zote zimebaki kusimamishwa toka asubuhi mapema siku ya kwanza tarehe 21 Novemba mwaka 2022 ni katika sehemu kubwa ya vijiji vya kongamano la Binza kaskazini mwa tarafa la RUTSHURU. Mwanzoni ni kuwepo kwa wanamgambo wa M23 ambao wamechukua toka saa za asubuhi siku ya yenga tarehe 19 Novemba Katwiguru, kisha kutokea vijiji Makoko.
Pia Nyabanira, mwishowe kaelekea huko Kiseguru. Ni asubuhi ya siku ya kwanza hii iliyopita. Kwa nyakati hizi ni kwamba raia wa Kisharo pia Nyamilima, miji mikubwa mikubwa ya kongamano la Binza, wameishi uoga mkubwa pasipo kujua wamlilie mtakatifu nani. Miongoni mwa wale waliojiwa na redio yako hunena ya kwamba askari wa FARDC pia askari polisi waleta hofu na kuacha raia ingalau M23 hawaja wasili.
Kwa sasa wanakimbia, wanatuacha, hawapashwe kimbia, wanapashwa kia wanapigana, wanaona kama mwisho ni haya.
Au fait askari kutoka rahia na ingali ile inatuletea boga ya mingi sana, paske askari njo tunajua ke njo derniere force ya population. Alors bakisha toka banaenda, tunakosa kama tunezi acha manyumba zetu na sie tubafuate kwenye balionda. Une fois tukatoka hapa tutakuwa deja natumisha kuwa bakimbizi. Or kukuwa mkimbizi ni mateso ya sana, ina créer kitu kabambi mu roho za wakaaji, juu wakati mtu anatoka kwao anaenda kuwa soda, anakuwa anajua gisi atenda kutanana na vita, njo kazi ya basoda gisi balimaji tunalimaka shamba. Alors wakati soda na fika tu ya kusema acha nitoke niende, maki anaenda kutana ke vitu vinamshinda nguvu, juu kenda lima shamba naenda kutana na kwa nguvu sana, unaweza kuiacha.
Bwana journaliste, unajua wakati yenye FARDC ilikuwa imewasili katika kongamano la Binza, ilileta kwanza espoir ya kuishi au wa raia walifurahi sana kuona kwamba askari jeshi wanakuya pigana ili wauni wa M23 wasiweze kamata eneo ya Binza, na ile ilikuwa imefurahisha. Lakini wakati yenyewe wanatoka ni woga sasa, na hapa njo kwenye raia wanaogopa kila mtu paske wakati yenye askari wametoka wameacha eneo vide, itaonesha waziwazi wa kama wakati yenye mtu alikuwa na peut-être na roho mbaya kuweye, anaweza fika na kuya kushambulia, hakuna kwenye utalalamika, maake ni wasiwasi mkubwa, ni woga ambayo imeonekana kwa sasa miongoni mwa raia wa eneo ya Binza.
Ni nini ingekuwa basi pendekezo ya raia hawa waliokutwa na redio yako?
Ungepasha watutumie watu wa kupigana, waongeze ku wasoda, waone kama watapigana wamalize vita.
Mie ningependa gouvernement congolais kama naona ke basoda swate benye balikuwa kufro bameshindwa, inaweza tafuta na wengine juu basoda ni bamingi sana. Haiko kusema basoda benye balikuwa huku kufro njo basoda betuko nabo mukongo tu, panaweza leta engine régiment swate hii kama imeshindwa, engine inaweza na zengine stratégie inapima aona kama itarudisha ennemi nyuma mpaka ta kwenye ennemi anatokeaka.
Ningeomba serikali kuweza pia kutuma majeshi yengine kusudi iweze kufanya yenyewe wanaita releve, kusudi wale huwa wamechoka waweze kugombolewa na wale ambao wanakuwa na nguvu zaidi kuliko wale ambao wameondoka.
Tukufahamishe mara nyingine ya kwamba kunako shamba la mapambano huko Bwito hii siku ya pili tarehe 22 Novemba, kazi za shule pia kiutu na kiuchumi zimebaki kusimamishwa, wakati askari wa FARDC pia walionekana kutoka vijiji vyao Bambu pia Kishishe na kuelekea maeneo ya Kibirizi. Nikiripoti toka tarafani RUTSHURU jimboni Kivu Kaskazini, Jean Ari Mwanasesore kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Tusalie bado huko jimboni Kivu Kaskazini ambako kundi la M23 kwa msaada wa nchi ya Rwanda linasemekana kuteka vijiji kadhaa vya tarafa la Nyiragongo ikiwemo Bangu na Trois Antennes kwenye umbali wa kilomita takriban 15 na jiji la Goma jimboni Kivu Kaskazini. Kwa jambo hilo, vuguvugu la vijana Veranda Musanga jimboni humo limesema kuguswa mno na hatari yenye kuja mbele, kwani ni hatari ambayo inalenga Wakongomani. Veranda inaomba Rais Felix Tshisekedi Antoine Tshilombo kufanya iliwezekanalo na angalisho zaidi kwa azimio ili kuokoa nchi ambayo iko katika hatari. Hapa studio, ripoti ya somwa naye Charlotte Fatuma.
Katika mazungumzo na vyombo vya habari mjini Goma mchana wa siku ya pili hii, Patrick Riki, mratibu wa Veranda Msonga jimboni Kivu Kaskazini, ameonyesha kuwa ni jambo lisiloeleweka waasi kusonga mbele, huku rais wa nchi anaonekana kubaki kimya mjini Kinshasa.
Asante kwa sababu najua swali ya usalama mdogo, kwa sababu tunaona M23 na Rwanda wanakuwa wakisogea mbele, na tunaona leo wanakuwa washakamata sasa Bambu, wanakamata hata trois antennes huko Kibumba, na inakuwa menace, inakuwa karibu na Goma, inakuwa chini ya kilomita 20 na Goma. Na tunasema kwamba inahuzunisha kwa sababu hatuelewe kwa nini Kinshasa inakuwa ikibaki kimya. Hatujue kwa nini Felix Tshisekedi ambaye ni rais wa nchi anabaki kimya. Tunaona anakuwa na mambo akikuwa distrait na mambo ya kusema no madiplomasi, watu wanakuya wakimtembelea Kinshasa na wapokea, wanasema watamsaidia kwa kumaliza hii vita. Hakuna mtu anaweza kumaliza hii vita kama haiko sisi Wakongomani. Ni jeshi letu, tuwapatie vyombo, tuwapatie pesa, motivation wapate na watapigana vita, kwa sababu inaleta huzuni kila siku. Tangu vita ilianza tunakia kutana kwamba vita ni M23 na Rwanda ndio wanakuwa wakiprogresse. Sisi haturécupérer hata village moya, hakuna hata village moya tulishawahi kurécupérer, na hii ni mambo ya huzuni. Na suluhisho tunasema kwamba ni kupeleka hii vita tunaende pigania Rwanda, na force yote iko tuko nayo Goma, Nyiragongo, Masisi, force iko, lakini tunaona chef de l'etat na nyamaza kimya, halete logistique ambayo inafanya ili tuweze kupigana vita hii. Vita wakongomani yuko tayari, lakini tunaona chef de l'etat na nyamaza kimya, na tunasema kwamba hii haiko complot, na hii tunakuwa tukidénoncer kwa sababu haiwezekane kuona kila mara wa M23 wanakuwa wakisogea mbele, ni kila mara tunakuwa tukipoteza, na hii tunasema hapana, hatuwezi kuitika na kuendelea hivi. Kama vile wakongomani, nchi ni yetu, tunapasha kuangalia namna gani tunapigana hii vita, tunajiimpliquer sie bote ndani ya hii vita, kwa sababu tukaachilia tuseme tu oh, wa Kenya ndio wanakuya wataleta suluhisho kwa hii vita, wa Sud Sudanais ama wa Uganda, wa Nyarwanda, wa Tanzania, hakuna suluhisho. Hakuna Muganda ama Mnyarwanda au Sud Sudanais anaweza kia uwa ndugu yake ambayo tena iko mu M23. Wale ile matroupes zote ziko mu M23 ni Rwanda, ni hizi nchi zeliko nasema wanakuya mu EAC.
Hata hivyo, mratibu huyo wa Veranda Mutsanga ameongeza kuwa ni vema raia kutoa tumaini kwa majeshi ya kigeni yanayoingia hapa nchini kwa uchivi kuwa wamekuja kutoa msaada kwenye FARDC huku wakiwa pale kukamilisha mpango wa kugawa nchi yetu.
Jana walisema kwamba hao wa Kenya ambao wanakuya na hiyo wa Sud Sudan ambao watakuya watakia saidia nchi kupigana hii vita. Leo tunaona Kenya ilisema wazi, government ya Kenya inasema kwamba wao wanapatia mandat ya majeshi yao wenye wanakia DRC mandat ya amani, yani hiyo mandat ambayo MONUSCO inakuwa nayo, yani ni kusema hawatapigana. Hiyo ni distraction iko nakuwa wanatutia ndani, na ndio maana tunakutana wanakuwa wakikaa hapa mjini Goma, mahoteli na malupango hawatembea, lakini kila usiku wananja tembea nao saa MONUSCO. Ni kusema hao watu walikia kutudistraire, na kama walikia kutudistraire, sisi wakongomani tuko na obligation ya kukamata hii mambo ya nchi yetu, tuikamate mikono na tupigane, kwa sababu hakuna mtu atatupigania vita. Na ndio maana tunasema hii léthargie ambayo tunaona serikali yetu inakamata hailete vifaa. Jeshi yetu iko tayari na wananchi wiko tayari, wapatriotes. Kunakuwa watu wanajitoa, wanaweza kujitoa na wiko tayari hapa Goma na Nyiragongo kusema wasaidie kupigana hii vita, twende ipigania Rwanda. Hatutaitika kila mara tukue na kuwa humilié seulement parce que président wetu amebakia mu mambo ya chini chini ambayo inakuwa akiangalia maintérêts zake, japokuwa nchi yetu iko naenda, na sisi hatutaitika. Na ndio maana tunasema rais aweze kufanya juu chini ili alete vyombo vyenye vinafaa. Kama haiko vile, tutaandaa maandamano makubwa. Hatutaitika nchi yetu iende, japokuwa tunajua kama haiko nguvu njo tunakosa, haiko biana njo banakosekana juu bapigane hii vita. Biana biko tayari, jeshi yetu iko tayari, lakini tunakutana kama ni complot ya communauté internationale ku terrain hatuone kitu.
Na mwisho, kiongozi huyo amesema huu sio muda tena wa kubakia kwa mazungumzo nao wanafiki wanaojifanya kuwa watu wa karibu na DRC, ambako suluhisho pekee ni rahisi kusapoti kwa asilimia kubwa jeshi la taifa FARDC vitendea kazi special na pesa.
Biko nasema tu kule Kinshasa ma rendez-vous, ma visite, ma accueil, ma conférence de presse, lakini ku terrain tunakutana ni M23 njeko nasogea, inasogea tena, jana ilisogea, na tunasema hii mambo hatutaitika. Ndio maana tunasema hakuna mtu ambaye anaweza kutuletea amani kama haiko sisi wenyewe Wakongomani. Nchi inaenda, M23 na Rwanda wanakuwa hapa ku trois antennes ni moins de 20 km na Goma. Alors hiyo mambo tunapasha iona en face hivi, tukibaki hivi tukilala, tutalamuka kesho tunasikia kwamba Rwanda tayari imetuvamia hapa Goma na imekamata Goma na Nord Kivu yote, na après Goma Nord Kivu wataenda kesho ni Bukavu, na après Bukavu Sud Kivu yote inaanguka na mashariki yote itaanguka, na tunajua kama lengo kubwa ni balkanisation, na ndio maana tunapasha katala hii balkanisation, tunapasha kupigana. Kama hatupigane tutaona kwamba hii kesho tutajilamuka, tunakutana Rwanda inatimiza mpango yake.
Na tumalizie uchambuzi wetu wa habari na huko Kalemie ambako serikali ya jimbo la Tanganyika iliandaa siku ya kwanza Novemba 21 maandamano ya amani kwa ajili ya kuunga mkono jeshi la taifa FARDC na kupinga uvamizi wa kundi la kigaidi la M23 mashariki mwa DRC. Tabaka mbalimbali za watu wameshiriki maandamano hayo. Pamoja nawe Olombwe DJ Doctor kwa ripoti kamili.
Ni maandamano yaliyokuwa na nzia Kisebwe hadi kufikia maeneo ya Kamarin, makao makuu ya jeshi. Ni huko ambako gavana wa jimbo la Tanganyika Julie Ngungwa Mwayuma alikuwa anazungumza na umati wa tabaka mbalimbali wa raia ambao walikuwa wanahudhuria matembezi kama na hayo ya kuunga mkono jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Akiwa juu ya jukwaa la jeshi la Kamarin, gavana wa jimbo la Tanganyika amealika raia wa jimbo lake kwa jumla na wale wa upekee wa mji wa Kalemie kujiorozesha ndani ya jeshi kwa wingi. Hiyo ni kabla yeye kuwa na laumu kuingilia kati kwa jumuiya ya kimataifa kwa yale kuhusu kutia vizuizo kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kujipatia silaha.
Kutuchezea batoto ya Tanganyika na mie na mweye, twende kwa Roma, tuingie mwame tukakombane kugoma, na mie nitakuya hapo. Enrôlement iko naanza kesho, kesho enrôlement iko naanza, tukuye huku tumwone General Dunia anze kutuenrôler, twende tukakombane, tumoja tutamkombana huku Tanganyika. Kuyeni wengi
Liwali amealika raia kuwa makini na kutoa hadharani kesi yote inayokuwa nashakiwa kwa ubaya kwenye vitengo vya kulinda usalama kwa ajili ya kupiganisha ugaidi.
tunapasha kwanza kudénoncer ule mtu anaingia mu quartier, kama umujue sana kwa na bangombe, umuulize anatokea wapi.
Julie Ngunga Mwayuma kwa kukamilisha suala la kuunga mkono jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC amekuwa naomba raia kutoa msaada wa chakula kwa jeshi.
Ba FARDC yetu beko besoin hata na chakula kiloko, kama uko na 100 francs mulete, itafika. Tuwapatie moyo, tuwapatie nguvu.
Nikiripoti kutoka Kalemie kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe Didier Doctor.
Asante Olombwe DJ Doctor kwa ripoti ya kwako. Hiyo ndipo tumekamilisha uchambuzi wa habari zetu siku ya leo. Shukrani kwa nyote mliotegea vyema sikio uchambuzi wa habari, na shukuru pia wale walionisaidia kuziandaa. Na sema kwaheri.